Hitaji. Tunafanya kazi kama 3 jours. Mungu akatumika mkiwango kikubwa sana. Mama anataka kuleta hitaji, dada yako tu moyo hivi. Akingali tunaingia anatoka mbele na Roho Mtakatifu. Sasa huyu analeta hitaji mtumishi mwenzetu anakuja kufanya nini huyu? Huyu si nabii huyu. Nabii anakuja tena kwa manabii wengine. Pale pale, Mungu aliniambia kusema wewe utaolewaka paka na batumishi. Nikamfinyanga mzee mkubwa kabisa. Inaanza vipi? Hivi imeandikwa. Mungu aliniambia sema utapata tu watumishi mtakutanaka nabo, utaolewaka paka na batumishi ba Mungu. Ndio watakuowaka wewe. Hata mimi niko nasema mimi nitaolewa paka na batumishi ba Mungu. Nikasema pale pale kiharaka bila kukwama, nikasema mimi na Mungu na mke. Huyu nao kwa alisha au aliingia hii masiku mbili alioa bibi yake. Hapa hana hapo ule unasema. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akatuona si mwili tukabaki tuna uziki. Watu beko naendea kuombewa. Na sie tubaombee. Watu wanaona Mungu ule anatumika mwi siku tatu. Yeye akaona Bwana anatumika siku tatu.
Ah.
Bwana sawa. Haleluya.
Amen.
Ndio kile tulifundishwa sie, ukiona sie atupande mabeka, bali tuambie acha watu baone Mungu yuko anafanya kazi, basione weye. Utaweza huko niko na bila kule lengela tu koti ina sensa dolari, ina sensa, ina sensa. Sasa pale unaacha kuona Mungu ukaniona mimi. Hatukatai kuvaa. Hatukatai hapana. Ikionekana tutaivaa. Lakini mimi kwa hii kazi ya jasho jasho hii kwa koti itaanguka. Samani lakini hii naongea wazi. Hii eti kamata kamata kamata. Sasa ikiwa pepo anakamata ukarabati atakutundika. Haleluya.
Amen.
Kuombea babazimu na karabate. Sasa kwa bahati mbaya ulikuwa kuombea wewe mwenyewe. Bazee bana hapo baombea bana. Kwa jina la Yesu nakamata. Ndio anakuzungurukia ngambo ya pilia na kukokotea kule. Wewe unakuwa mashingo pale. Haupo duniani. Sasa lazima na huo pastor. Haleluya.
Amen.
Kisa njo kile. Na vukutu hapa. Vukutu kazi yetu isakache. Na koti yulu utadondoka sasa ni Roho Mtakatifu shaenda. Haleluya.
Amen.
Ndio kitu nakwambia sie tulifundishwa batu baone Mungu na bazee bangu bote hapa. Batumishi wa Mungu bote beko hapa. Ndishabambia acha batu baone nani? Baone Mungu mwenye kwa ndani yetu. Sie ni kama watu tu, kama makapi. Lakini acha watu baone Mungu. Ndio mimi nasema hivi, kuheshimia bazee ba kanisa si kwa sababu atakupa kitu, lakini kuheshimia mafuta balibeba, ile mafuta ikuhudumie. Haukuheshimia mafuta, kuheshimia bo, ile mafuta haitafanya kazi kwako. Aone walikuwa wanafanya pale, babebe heshima ya kuheshimia Musa, mafuta ya Musa ipate nafasi ya kubahudumia, itumike kwao. Ndio maana bageni banafarijikaka ba kwanza kuliko benye banagawa mkanisa. Kisa ni kile mgeni anafika akiona tu ni mzee anafika mkofu. Mzee Shakui. Wewe akikwambia mzee kichwa mzee, baba pastor ndio ngeniombe. Hata anapiga magoti sasa baba pastor mnyana yako. Mwambie tu hivi. Mzee. Imani haina pale. Wako naomba iko na sababu baba pastor ingekuwako. Maandiko inasema wakati Musa yuko anaongea na Mungu, wote katika mahema yao bakapiga uso chini. Wewe wakati mimi nilienda kwa maombi, ulibakia mu maombi?
Ta.
Njo kisa kile. Unaweza tunakutana sasa mwi maombi sasa, wewe majibu haitoki. Hauna adabu. Kujua baba kaenda kumaombi ni kuniombea, anaenda kuongea na Mungu wake kwa ajili yangu. Haukujua kia kufanya, bali kualika watumishi wa Mungu tuye muibada, tuabudu, haukuwezaka. Kutoka kunyumba kuya ndani ya madhabahu kumwabudu Mungu ni alama ya unyenyekevu na kumheshimia Mungu. Hivi banda mko naona binasinifia mambo mnene. Bibanda vya kuabudia hii. Njo pale penye panajificha heshima ya nani?